Choma moto, njoo ndani tuonyeshe. Na kuchoma moto, mmeona duka jinsi lilivyo, umeona jinsi duka lilivyo, yaani wamemaliza kila kitu, wamemaliza kila kitu. Na isitoshe wamechoma kabisa, si umeona mafriji yalivyoungua, friji zote zimeungua, wamechoma mpaka friji ndugu zangu. Yaani kwa hiyo wametuacha ni kama vile tunaanza moja, no way you can do it. Well, no way you can do. Wamechoma kila kitu, umeona friji kama zilivyo, umeona friji nyingine kama zilivyo, umeona jua alivyochoma huku kote. Yaani actually kwamba ni kama mtu una start fresh na mpaka sasa hivi hatujui government yao inaongea kitu gani yani. Yaani tupo katika wakati mgumu ndugu zetu mliopo sehemu mbalimbali ya Afrika na pembezoni mwa Afrika na nje ya Afrika, tunaomba dua zenu, maana hawa jamaa kama siku ya leo ndo wamesema kabisa, siku ya leo tena ndio siku ya kuingia kwenye mijengo chumba tu chumba. Minister wao nimesikia kama jana tetesi nilizosikia kwenye vikao zao, minister amewaambia kwamba leo ni siku ya kuingia nyumba kwa nyumba, mnatoa vitu ndani, lakini sio kwamba wanatutolea vitu ndani. Hawa wakiingia kwenye vyumba wanachukua vitu wanaondoka navyo. Ingekuwepo kama wanatutolea vitu ndani, ingekuwepo kidogo afadhali, lakini mpaka sasa hivi hatujui hatima yetu, na serikali nyingi zimeongea, lakini serikali zetu kama serikali yetu sijasikia wito wowote labda ilivyoongea kukemea. Tumeshikiwa ndege yetu, tumenyamaza. Yaani hamna raia alopaza sauti, raia wamepaza sauti, watu wameenda nani, vyombo vya usalama vimewatawanya. Lakini huku sisi raia wanavyofanyiwa tabu, sio kwamba raia wako tu Afrika, ili swala la Africa Unite, what the mean Africa Unite, inatakiwa kukemea kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi sijasikia, nimesikia tu serikali ya Nigeria sijui ya wapi na wapi na wapi, lakini kwetu sisi bado hatujasikia lolote lilozungumziwa. Ndiyo tutajua, labda mnaweza mkasema labda mnaishi tofauti, labda hamna vibali. Watu wengi hata Ulaya kuna wengine wanaishi bila vibali, lakini hapa actually sisi watu wote tunaishi kwa vibali, maana ndio maana tumefungua mabiashara kama haya. Tunaomba ndugu zetu dua zenu, mzidi kutuombea, Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia ndugu zetu tuliokuwepo huku tuweze kusalimika salama. Na siku ya leo wamesema wanaingia kwenye mijengo. Sasa hatujui hitima zao, na huwezi kusema kupigana nao. Uwezo wa kusema kupigana nao tunaweza tukasema labda tunao, maana wengi wao pia foreigner wanakuwa na bunduki, lakini huwezi.